Hujambo mtazamaji wa Dsj TV, karibu katika kipindi chako cha nakala ya leo. Hapa tutaangazia nakala mbalimbali za magazeti. Utakuwa nami mtangazaji wako Halima Suleiman, bila kusahau mdhamini wetu DSJ College, yeye anakuambia kijana elimika, jenga kesho yako. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaanza na nakala zetu za leo.
You are watching Dsj TV, the College Television.
Kipindi hewani ni nakala ya leo. Hapa mikononi mwangu nina magazeti matano, ikiwa ni gazeti la Mwanahabari, Mwananchi na Nipashe, bila kusahau gazeti la Uhuru upande wa michezo, na pia gazeti lingine ni Taifa Michezo au Taifa Tanzania Michezo. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema kwamba kampeni za shika kasi, vyama hali tete, ni kilio cha ukata. Vyama 9 Zanzibar vyasuasua kuandaa kampeni zake, ukata watajwa, wagombea uraisi wafunguka. Kwa undani wa habari hii utaipata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ndani ya gazeti hili hili habari nyingine ni matumaini taifa huru la Palestina ndani ya Umoja wa Mataifa. Habari hii ukitaka kujua vizuri habari hii inasemaje utaipata katika ukurasa namba 15. Lakini pia katika gazeti lingine hapa la Nipashe habari kuu inasema kwamba kura za maoni zilijaa rushwa. Habari picha tunamuona hapa bosi TAKUKURU na pamoja na majaji. Lakini habari hii inasema kwamba asimulia wajumbe walivyotumika katika kuwezesha mchakato. Askofu Dr. Shoo akisema nikinukuu, kura haina bei, si bidhaa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia katika gazeti hili hili la Nipashe habari nyingine inasema kwamba Samia atua Mtwara na ahadi 10 kwa wananchi. Ukitaka kujua undani wa habari hii utaipata katika ukurasa namba 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na katika gazeti la Mwanahabari habari kuu inasema kwamba Dr. Samia ahidi neema zaidi wakulima wa korosho huko Mtwara. Undani wa habari hii utaipata katika ukurasa namba 2 ndani ya gazeti la Mwanahabari. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaangazia kurasa za nyuma za magazeti.
You are watching Dsj TV, the College Television.
Tumerejea tena mtazamaji wa Dsj TV katika kipindi chako cha nakala ya leo. Moja kwa moja katika gazeti la Uhuru, habari kuu inasema kwamba Simbu amshukuru Dr. Samia. Simbu aliibuka mshindi wa kwanza na kutoa medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia. Habari picha ikimuonyesha Simbu akiwa amevalia medali yake ya dhahabu pamoja na bendera ya Tanzania. Katika gazeti hili hili la Uhuru, habari nyingine inasema kwamba Dembele atoa tuzo ya Ballon d'Or. Ukitaka kujua undani wa habari hii utaipata katika nakala ya gazeti la Uhuru. Na kwa kumalizia na gazeti la Taifa Tanzania Michezo, habari kuu Magori asema kwamba Fadlu kuondoka kwake ghafla ni pigo kwa wanasimba. Ukitaka kujua undani wa habari hii chukua nakala yako ya Taifa Tanzania Michezo utapata kujua zaidi. Kufikia hapa hatuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Halima Suleiman. Hadi wakati mwingine tena, usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi.
You are watching Dsj TV, the College Television.